Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Imenibidi nikuwe hapa na hata leo tunaona niko mahali tofauti kabisa. I'm in a different place today. Yes, I don't want to say where I am. Oh, this person sent the money. Okay. My good friends. Unajua, I don't want those stupid headlines. Na mukisema Dave is missing hakupelekwa kotini. Kwani nyinyi hamkuwa mnajua mliwacha Dave na wagaidi? Leave alone that. Mlisema mnarudi station. What went wrong? Na mlisema mnarudi after 10 minutes. Na sisi tulisuggest Dave abaki hapo na Freddy. But angebaki na Freddy, these people wangeshika wao wote. This case is beyond Dennis, let me tell you. I don't even trust huyo boss wa Dennis. Because hata msisumbuke, getting Senior Dave will be so much easier. Getting Senior Dave will be so much easier. It will be so much easier. Easy. Yani wacha nikwambie, kupata Senior Dave is going to very easy unless huyo OCS aende akakufe, atembe, apotee, awache station. Na my friend, kama boda uko hapo hapo utoboi, hautatoboa. We want to see Senior Dave. Na akipotea, I don't know criteria mtatumia kumpata. Na what I know, let me tell you. And let me tell you, my friend, msidhani kupata Senior Dave itakuwa ngumu. Haitakuwa ngumu. Haitakuwa ngumu. We only need OCS to provide Senior Dave. We only need OCS to give us Senior Dave. Hakuna mambo mengi. We only need to arrest OCS. Mnajua Senior Dave akichukuliwa atafika hadi kwa Bravo. Let me tell you. Atafika hadi kwa Bravo. Atafika, na akifika kwa Bravo mimi sina nguvu. Na akifika kwa Bravo ndio nitajua madhabihu haifanyi. Na Senior Dave alitolewa dhabihu. Sasa sijui huyu mtume wa kina Senior Dave anangoja hadi mtu akufe ndio waende wakowe. Pale unajua pale Dave alikuwa anabaki pale kwa nini? Ndio hapo ndio mtume alikuwa anafika tu rip. Na OCS ajikune, OCS ajikune, OCS ajikune. Na hii hata kuna kitu huyo mtume sijaona. Unajua mimi saa zingine I'm against watume. Mimi nikisema hivyo nasema, oh, Simeon utakuja kujikuna, acha kukaa vibaya kuhusu mtume. Si mnasemanga hivyo? It's not meant to be like that. It should not be like that. The thing is, we need to be realistic. Kama mtume yuko, mtume must do his job. Sasa Senior Dave amechukuliwa, ameenda wapi sasa? Ameenda wapi? Amechukuliwa, ameenda wapi? Mimi najua amefichwa. Manake huyo OCS na OCPD ako na uchungu. Na if you people are not careful, tunamwombea Dave, lakini if you people are not careful, hao watu watafanyia Dave kitu mbaya. That's what I know. Watafanyia Dave kitu mbaya. Na me, I blame Dennis, I blame huyo madam, na I blame Fred. Hata kama watu wanafuata sheria, hiyo pingo ulikuwa unaenda nayo unavunja huko, unatupa huko, unakata. I also blame how this person managed to arrest Senior Dave.
In the presence of Dennis, Fred and huyu madam? How? Ilikuwaje? Hiyo kitu ni ngumu sana. Mimi ningekuwa hapo, hata mimi nijifanye mimi nilikuwa sina Dave, haingekuwa rahisi for that guy ni kuwekea pingo, haingekuwa rahisi, haingekuwa rahisi. Sasa nikwambie. Na sasa Dave anasimamisha gari yake hadi OCS kuja mweke pingo. Hiyo ni which shameless that is, which shameless job is that? That's very foolish. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo, hatuwezi ruhusu kitu kama hiyo. Hadi muache tena hapo ndani, muende, mnasema mnarudi na mrudi tena. Si mungebaki na yeye hapo? Hata mungelala na yeye hapo. Kwenda court mko na yeye. Hiyo kazi haijafanyika vizuri venye nilikuwa natarajia. Mimi siko hapo, lakini kazi haijafanyika vizuri. The work has not gone well. You fail us. Fred and Dennis and huyo madam fail us. How can you leave someone ambaye ameendesha nyinyi kutoka huku kuleta OCS hadi huku mnakurudi na yeye? Surely hapana.